Madhabahu ni sehemu takatifu iliyotengwa kwa ajili ya ibada. Sema ibada. Yesu alipokuja hapa duniani alikuja kwa sababu ya ibada, kwa sababu kule mbinguni kuna ibada zinafanyika. Yesu akasema, waniabuduo wataniabudu katika roho na katika kweli, katika roho na katika kweli, kwa sababu mwanadamu ni roho. Ibada yako ikiwa kamili, lazima roho yako itahusishwa ili kwamba vitu vikaweze kufanyika. Mwanadamu wa kawaida wa mwilini hawezi kufanya mambo ambayo yanaweza kushangaza watu. Lazima ahusishe roho yake ndio vitu viweze kufanyika. Waniabuduo wataniabudu katika roho na kweli. Sasa pale mbinguni pale pana madhabahu. Hapa duniani sasa Kain na Abel wakaanza pia kuwasilisha vitu katika madhabahu. Madhabahu ni sehemu takatifu ambayo kazi yake ni ibada. Iwe ni madhabahu ya kiungu ama ni madhabahu ya kichawi, kazi ya hizo madhabahu ni ibada. Wachawi wanafanya ibada zao katika madhabahu zao za kichawi. Mchawi anajua maana ya madhabahu, ndiposa sadaka wanazozitoa wachawi ni sadaka tofauti sana na sisi watumishi wa Mungu. Wakristo wamesahau maana ya ibada, wamesahau maana ya ibada, ndiposa hata kutoa kwetu tunatoa sadaka hafifu hafifu, ni kwa sababu hatujui madhabahu ni kitu gani. Lakini unatazama mchawi, mchawi anamtoa mtoto wake firstborn, anamchukua anamtoa sadaka. Tunasema amemtoa mvua mtoto wake, si ndio? Mtoto wake anakufa, jamaa anapaki magari pale, amepaki Mercedes Benz, amepaki ma V8, anajenga biashara zake zinanawiri. Sisi Wakristo tuko pale, hatujui maana ya madhabahu, hatujui kwa nini tunatoa katika madhabahu. Katika madhabahu nataka uelewe ya kwamba madhabahu mwanzo ni kitu cha umuhimu sana. Nataka usije tu kutoa tu kwa sababu unaambiwa ni wakati wa kutoa sadaka, njoo utoe. Ukachukua vipeni 2.5 ukakuja ukavibwaga pangala, kabwaga tu. Kuna wenzako wanatoa gharama za mang'ombe, wanatoa gharama za magari na mambuzi, wanatoa kwa ajili yako. Unapata shida ambayo unapokuja kwa mtumishi wa Mungu anakuambia toa sadaka ya kuvunja madhabahu, na sadaka yenyewe ni pesa nyingi, alafu wewe unaanza kulalamika, sasa kwa nini mtumishi wa Mungu anataka pesa nyingi? Anataka pesa kwa ajili ameona nina pesa ama nini? Ni kwa sababu wale wanaokutendea kinyume wametoa gharama kubwa kwa ajili yako ili shida yako ibaki jinsi ilivyo. Amen. Unanielewa? Mnanielewa? Sasa madhabahu ni sehemu ambayo kuna vitu ambavyo vinahudumu katika madhabahu. Katika madhabahu lazima kuwe na makuhani. Sema kuhani. Kuna tofauti ya pasta na kuhani. Amen. Kuna tofauti ya pasta na kuhani. Pasta anaitwa mchungaji. Sema mchungaji. Kazi yake ni kuchunga kondoo. Wewe usitende dhambi, njoo kanisani. Wewe tafadhali okoka, Mungu anakupenda. Kazi ya kuhani ni madhabahu, kwa sababu makuhani kazi yao ni kuhakikisha malaika wa Mungu wanadumu katika ile madhabahu usiku na mchana. Ndio kazi ya makuhani. Kuna tofauti ya pasta na makuhani. Kuhani ni rahisi, yeye anapokuambia itakuwa sawa, ujue itakuwa sawa. Hana alikuwa analia, anataka mtoto, analia sana, lakini alipoenda kanisani siku moja alikutana na mtu anaitwa Eli. Eli alikuwa ni kuhani. Sema kuhani. Yule kuhani alipomwangalia akamwambia, Hana, mbona unalia? Mbona inakaa ni kama umekunywa pombe? Hana akasema, sijakunywa pombe, ni kwa sababu moyo wangu nimeumimina kwa Bwana kwa sababu ya uchungu na kwa sababu niko na matarajio ambayo bado hayajafanikiwa. Yule kuhani akamwambia, nenda, itakuwa sawa. Hana akashika mimba. Hakuombewa, hakuwekewa mkono. Yule kuhani alitamka itakuwa sawa, ikawa. Kuna tofauti ya pasta na kuna tofauti ya makuhani. Mungu ametufanya sisi kuwa makuhani. Kanisa ambalo liko na mchungaji ambaye si kuhani ni kanisa ambalo halina miujiza wala ishara. Na kanisa ambalo halina miujiza ama ishara ni kanisa ambalo liko tupu, liko empty. Tutajuaje ya kwamba Mungu yuko hapo katika hiyo Kuonekana akiponya, akitenda kazi, akibwaga wachawi na kuangusha ngome za giza? Tutajuaje? Tumekuja hapa, tumekusanyika kanisani kwa sababu tuna matarajio. Amen. Kuna watu wana matarajio, kuna watu wanataka vitu vikatendeke kwa maisha yao na hawajui kwa nini vitu hivyo havijafanyika. Kuna vitu ambavyo unataka vifanyike, nenda kwa kuhani wa Mungu, wako hapa. Yule kuhani akikutamkia tu itakuwa sawa, ujue itakuwa sawa. Kwa nini itakuwa sawa? Hili kanisa lina utofauti gani na makanisa mengine? Ni kwa sababu hili ni kanisa la makuhani na manabii. Hili ni kanisa liko na mitume. Kanisa limejengwa katika misingi ya mitume na manabii. Mahali utaona mitume na manabii wako pamoja, kuna msingi. Kuna nini? Kuna msingi. Kanisa linajengwa na misingi. Sasa katika madhabahu kuna vitu ambavyo vinafanyika katika madhabahu. Kuna wahudumio madhabahu, wale wanaohudumu katika madhabahu. Kuna madhabahu ya Mungu na kuna madhabahu ya mashetani. Amen. Kwa sababu shetani ni roho, anataka kuabudiwa pia yeye. Amen. Shida ya shetani kule mbinguni ni kwamba alitaka pia yeye apewe ibada. Ndiposa mpaka leo hii kuna makanisa ya mafreemason, kuna makanisa ya madevil worshiper, wana madhabahu zao. Zile madhabahu ni kuhakikisha wanaweza kuconnect na Lucifer moja kwa moja. Amen. Madhabahu ya Mungu, kazi ya madhabahu ya Mungu ni kukuconnect wewe na Mwenyezi Mungu na mbingu moja kwa moja. Amen. Sasa kuna wahuduma wanahudumu katika madhabahu. Katika madhabahu ya Mungu kuna makuhani, sema makuhani. Kuna wachungaji, sema wachungaji. Kuna manabii, kuna mitume. Hao watu wote wanahudumu katika madhabahu ya Mungu. Katika madhabahu ya kishetani kuna wachawi, kuna waganga, kuna wakuu wa anga, kuna majoka, kuna vibwengo, kuna kila aina, kila aina ya sampuli ya viumbe wa gizani wanahudumu pale. Katika madhabahu ya Mungu kuna malaika wa Mungu wanahudumu pale. Maandiko yanasema ya kwamba Zekaria akaingia katika hema ya kukutania. Alipoingia pale ni kwamba kufanya ibada, alikutana na malaika. Kwa hivyo malaika wanahudumu katika madhabahu za Mungu. Ninavyoongea sasa hivi kuna malaika wameshuka ambao wanahudumu hapa katika hii madhabahu. Muda mchache nataka kuwaonyesha demonstration. Unajua mimi nimezoea kufanya theory na practical, si mnanielewa? Ninawafundisha theory muweze kuelewa, alafu tunaingia practical, si ndio? Sasa muda mchache tutaingia practical, niwaonyesha madhabahu, nguvu ya madhabahu na kile madhabahu inaweza kukutendea wewe katika maisha yako. Amen. Kuna watu wana matarajio, mtapata matarajio yenu. Kuna watu ni wagonjwa, mtapata uponyaji. Leo sitaki kuombea watu, leo madhabahu ndio itafanya kazi. Amen. Ni madhabahu ifanye kazi, si ndio? Si tuna madhabahu, tutajuaje kama madhabahu ya Mungu iko na nguvu? Amen. Tunataka kuona madhabahu hii Mungu anashukaga na vitu vinatendeka. Amen. Mko tayari? Sasa wacha niendelee muda mfupi ili muweze kuelewa. Sasa katika madhabahu ya Mwenyezi Mungu, madhabahu ni mahali ambapo mbingu inakutanishwa na nchi. Madhabahu ni mahali ambapo viumbe wa rohoni wanatoka rohoni wanaingia katika ulimwengu wa wanadamu. Madhabahu ni sehemu ya kupata msaada wakati wa shida, wanakimbilia madhabahuni. Madhabahuni ni mahali ambapo unapata answers to your questions, ama unapata majibu ya maswali yako ni katika madhabahu. Madhabahu ni kitu cha muhimu sana. Madhabahu ni kitu cha muhimu sana. Tumeona kwamba kuna malaika wanahudumu pale mbinguni, na hawa malaika wanapohudumu pale mbinguni wanafanya mambo fulani, wanatoa ibada. Alafu tunaambiwa kuna maombi ya wateule pale yanawasilishwa katika ile ibada. Katika madhabahu kuna sadaka. Kuna nini? Sema sadaka. Sema sadaka.
Sadaka.
Sadaka ni nini? Sadaka ni chochote ambacho kinawasilishwa katika madhabahu kinaitwa sadaka. Kinaitwa sadaka. Kinaitwa sadaka. Mathayo 23:18. Tena mtu atakaye apa kwa madhabahu si kitu, Bali mtu atakaye apa kwa sadaka iliyo juu yake amejifunga. Tunaambiwa mtu atakaye apa kwa madhabahu pasipo na kuweka sadaka, hakuna kitu kitafanyika kwako. Kwa nini tunasema vunja madhabahu ambayo imekukamata? Ni kwa sababu ile madhabahu iliwekewa sadaka. Amen. Kuna umuhimu wa sadaka kuwekwa katika madhabahu. Madhabahu inakujibu kulingana na sadaka uliyoiweka katika ile madhabahu. Wachawi wanapotoa sadaka katika madhabahu zao, inalingana ni mashetani wa aina gani ambao wanataka kukurushia wewe. Wakitaka kukutupia mashetani wadogo wadogo, wanatoa sadaka za kuku, sadaka za mabata, sadaka ndogo ndogo hizi. Amen. Lakini kuna sadaka nzito. Unaona mtu amekutolea ng'ombe mzima, yule mama asishike mimba, akatoa ng'ombe mzima. Sadaka ile, kuna mashetani wa aina fulani ambao wamekuwa summoned kwa sababu ya ile sadaka. Ukiona mtu ametoa sadaka ya mtoto wake, amemtoa mtoto wake akakuwa dondocha, sema dondocha. Dondocha ni kwamba yule mtoto sasa anaanza kutoa nyote. Unaona watoto kama hao? Umeona familia kama hizo? Kuna tu karoom fulani ambako hauwezi kuingia kwa hicho chumba. Kuna katoto pale kamenona, hakana mfupa, kanagaagaa tu kwa simiti, kwa tiles, hakana mfupa. Alafu kuna wafanyikazi wanaenda Saudi Arabia, wanaenda kufanya kazi kule. Unaona unaenda kufanya kazi nzuri, unaingizwa kwa nyumba pale, tajiri anakuambia nitakulipa pesa yote unataka, wewe nishughulikia hili litoto. Unaingia kwa room, unaona litoto halina mfupa, linagaagaa tu pale kwa tiles. Kazi yako wewe ni kuliosha, linatokwa na nyote, linakuchekea chekea, halijielewi. Ile ni sadaka imetolewa kwa majini. Amen. Sasa wewe unapewa kazi ya kushughulikia ile sadaka, asife yule mtoto. Mnawaona watoto kama hao? Mama Ngina Drive pale, unaona tu watu fulani fulani weupe weupe, sitawataja, wako katika gari nzuri nzuri, nyuma kuna litoto limejikalisha pale, linatokwa na nyute tu, linatembezwa Florida pale, linatembezwa, linatokwa na nyute. Ako peke yake na dereva, ameandikwa kazi yule dereva abebe hilo litoto, kwa sababu huyo mtoto ndiyo kiti, huyo mtoto ndiyo chanzo cha pesa na utajiri katika ile familia. Wana madhabahu ya mashetani, wana sadaka wameitoa kwa ile madhabahu, na ile sadaka ni mtoto wao wa kwanza ametolewa sadaka pale. Alafu wewe Mkristo unakuja kwa kanisa ya Mungu na kasadaka kako kwa shilingi 50, mtumishi wa Mungu niombee, vunja madhabahu ya kwetu. Kwenyu kuna wachawi, wachawi wamegraduate, wachawi wa kila aina. Umekuja na 50 kako. Are you serious? Muulize mwenzako, are you serious?
Are you serious?
Jamaa ametoa mtoto wake wa kwanza, alafu wewe unakuja kanisani, mtumishi wa Mungu, nimekuja univunjie madhabahu ya kwetu. Uko na kama 200 kako pale, umetoka jasho, hiyo ndio pesa niko nayo mtumishi wa Mungu. Mimi nakuangalia nakwambia rudi nayo kanunue soda kunywe. Wacha nikwambie, mimi naitwa Nabii Jeuri, nimeitwa kwa sababu ya kizazi jeuri. Mungu alijua ananituma kwa watu jeuri na akanifanya jeuri kwa sababu ya hicho kizazi. Sikiliza kwa makini nikufundishe, mtumishi wa Mungu, ujue kupambana na mashetani. Usituone tu hapa tukisema touch, wanashuka malaika wanafanya kazi, ukaona ni rahisi. Maana tukifanya hii kazi inaonekana very simple, si ndio? Wangapi wanataka kuwa na hiyo neema siku ya leo, wakuwe tu kama apostle? Ufike kule kwenye Duruma, usimame tu namna hii, ujue leo nimekuja na anointing ya apostle kwa jina la Yesu. Hakuna kulala, hakuna kuruka na juu. Wachawi nimefunga anga, wasiruke na juu, si ndio? Amen. Nani anaamini leo anaweza kutoka na hiyo anointing? Unaamini? Unaamini? Nafundisha kuhusu madhabahu. Hii madhabahu itakujibu, si mimi. Amen. Sikiliza kwa makini. Madhabahu ni eneo lililotengwa kwa ajili ya ibada, iwe ya kiungu au ya kishetani. Ni eneo limetengwa. Kuna mahali kunaitwa mizimu. Sema mizimu. Ni mahali pametengwa pale. Ndiposa wewe ukienda mzimuni unajificha jificha, Mkristo wa watu.
Unaenda usiku, unaingia pale, wanakufanyia mambo yao pale, unaambiwa nenda pale ukaongee. Unaenda mahali unaongea vitu, hujui unaongea na nani, wewe unaongea tu, oh, mimi nataka hivi na hivi, nikifanyika hivi na hivi nitakuja nitaleta hii na hii. Si ndivyo ndo mnafanya? Sema ndio.
Tulifanya.
Pale unaongea na nani? Pale unaongea na mashetani, unaongea na majini, unaongea na viumbe ambavyo havionekani kwa macho, unaongea na viumbe wa kuzimu.
Hatuwaoni.
Ile ni madhabahu.
Wameweka simu hapo utakuwa.
Madhabahu ni eneo la kuingilia vitu. Mashetani wanapita kupitia madhabahu za kishetani. Madhabahu za kishetani, kuna mapepo wanapita pale, kuna majoka wanapita pale. Mahali popote pale, ukitaka kujua kuna mchawi, ukitaka kujua shetani yuko pale, utaona mchawi, utaona mganga. Jamaa mmoja akaniambia, Apostle, unajua waganga si wabaya. Waganga wanatumia pia Biblia, wanatumia pia Qur'an. Nani amesikia sentensi kama hizo watu wakiongea? Ati waganga wanatumia pia Biblia. Umesikia kitu kama hiyo? Umesikia kama hiyo? Huyo mganga alikufa. Alikufa. Hatuwezi kufanana na yeye. Atatumiaje Biblia na mimi nitumie Biblia? Ai, yeye ni anguke akwende chini. Hatuwezi kucompete na wao. Hakuna competition kati ya watu wa Mungu na wa shetani. Amen. Giza na mwangaza haliwezi kupigana. Ukiwasha taa giza linatoweka, si ndio? Hakuna kupigana, hakuna kuzozana. Nataka maisha yako yawe hivyo. Mahali popote utakapoingia pana giza, lazima litoweke. Mahali popote utakapoingia kuna magonjwa, lazima litoweke. Mahali popote utakapoingia kuna poverty, lazima iondoke. Kuna vitu vitatendeka katika maisha yako kuanzia leo.
Oh yes.
Itabaki kuwa kumbukumbu katika maisha yako. Madhabahu ni malango ya kupitia vitu, ni malango. Kuna vitu vinapita katika madhabahu. Kuna mapepo, kuna majini, kuna malaika, kuna majoka, kuna baraka, kuna laana. Baraka inapita katika madhabahu. Balaki akamtafuta Balaam akasema, nilaanie hawa wana wa Israeli kwa sababu wako wengi na wana nguvu na wanakuja na watairamba nchi nzima. Balaam akasema, nijengee hapa madhabahu saba ili awalaani wana wa Israeli. Kwa nini huyu jamaa anataka ajengewe madhabahu? Sikiliza, wana wa Israeli hatari kabisa, mpaka wanahitaji madhabahu saba.
Yes.
Angalia ile gharama ambayo hawa watu wanapitia kwa sababu ya kutupa laana kwa wana wa Israeli. Na si ati kwamba walitoa vijikuku, akaambiwa atoe ng'ombe pale na atoe kondoo. Kwa nini anaambiwa atoe ng'ombe na kondoo? Ng'ombe kwa yale makubwa ambayo wana wa Israeli watabarikiwa kwayo yasiwafanikishe. Kwa yale madogo watakayoyapokea kutoka kwa Mungu pia yasiwafanikishe. Laana. Wanalaaniwa, lakini inapitia kwa madhabahu. Madhabahu saba zimewekwa. Kuna mang'ombe na makondoo zimetolewa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hao wenyewe hawajui ya kwamba kuna activities zinafanyika huku kwa sababu ya maisha yao. Wewe uko kanisani hapa, kuna mtu ako mahali anaenda mbio na jina lako, anaenda mbio na familia yako, anaenda mbio na bwanako. Wewe unafikiria ni vipi bwana wa mtu anachukuliwa? Unasikia bwanangu alichukua bwanangu, alimchukua bibi yangu, alimchukua bwanangu, anachukuliwa vipi? Hii ni Mombasa, hii si Nairobi, hii ni Mombasa. Hii ni Mombasa. Mombasa ni sehemu ambayo iko very spiritual. Unanisikia? Kwa sababu hapa majirani zetu ni watu ambao wanajua karata za madhabahu. Amen. Unatembea tembea, hata ukitoka hapa kwa ibada utasikia harufu za kufukiza fukiza hapo kando. Amen. Majirani zetu wanajua, wanafukiza kila wakati. Na wewe unaona tu ni sawa. Hawa wanafukiza ni marashi tu, wanataka tu nyumba inukie vizuri. Wanakuroga wewe. Hakuna mahali patafukizwa uvumba ama udi